Tumeona jinsi ambavyo skimu za umwagiliaji zimeongezeka na zile ambazo zilikuwa zimeshatelekezwa kuweza kufanyiwa marekebisho na kuweza kutumika vilivyo na wakulima. Changamoto kubwa ambayo tunayo kwa sasa hivi katika sekta yetu ya kilimo ni ile tija endelevu katika uzalishaji wa kiasi cha kutosha kinachotakiwa sokoni. Kwa mfano, mwaka huu tumefungua masoko mengi sana ya nje ambayo yanahitaji mazao yetu ya kilimo yaweze kufika nje, na ndipo ambapo tunaweza tukaona sasa sekta ikinyenyuka zaidi, kwa sababu kama hatupati mazao ya kupeleka nje na kupata fedha za kigeni, tukiwa tunazalisha kwa ajili ya kula tu na kutosheka, hatutaona huu mchango wa sekta ya kilimo katika nchi yetu. Kwa kusema hayo, tunaweza kuona kwamba kinachotakiwa sasa hivi sasa ni ule uzalishaji uwe wenye tija kubwa zaidi, kwa sababu soko lina viwango vyake, lina viwango vinavyotakiwa, lakini pia kile kiasi kinachotakiwa sokoni. Kwa mfano, kuna ambao wanahitaji uwapelekee tani 10 kila mwezi labda ya zao fulani, inaweza kuwa ni kahawa, inaweza kuwa ni parachichi, inaweza kuwa ni pareto, inaweza kuwa ni pamba. Sasa changamoto tulionao ni ule uendelevu wa kukidhi hicho kiwango kinachohitajika sokoni. Usipokidhi kile kiwango, masoko mengi yanakutoa nje ya wale wadau wao. Kwa hiyo tunaweka nguvu kubwa sana kwenye sekta ya kilimo kupitia Wizara ya Kilimo na wadau mbalimbali ambao wamewekeza kwenye sekta ya kilimo kuweza kuwawezesha hasa kukidhi viwango ambavyo vinahitajika sokoni, lakini pia kukidhi kiasi kinachohitajika na masoko hayo. Na nadhani tukiweza kwenda hivyo, tutaweza sasa kuwanyanyua hawa wakulima ambao ni asilimia kubwa ya wananchi wetu wao katika sekta hii ya kilimo. Imebeba karibia asilimia 60 ya wananchi, na wengi bado wako katika kujikokota, ingawa wanapata ruzuku bado wanahitaji uwezeshaji zaidi kwenye miundombinu hasa ya umwagiliaji. Ukipata mbolea, ukipata mbegu bora, kama hauna maji unakaanga, hamna utakachokipata. Kwa hiyo tukiendelea kupanua miundombinu ya umwagiliaji, ukiangalia na haya mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tukiwa tunategemea tu mvua inakuwa ni ngumu sana kuweza kufikia yale malengo yetu. Kwa hiyo tukiweka nguvu sana hapo, naona tukipiga hatua kubwa sana na tukiona nia kubwa ya serikali na nguvu kubwa ambayo inaendelea kuwekeza kwenye sekta yetu ya kilimo. Asante sana.
Asante sana.